Wanaomwakilisha mfanyabiashara wa asili ya Kiuturuki Harun Aydin wameapa kuelekea mahakamani kwa kufurushwa kwake nchini. Mawakili hao wakiongozwa na Ahmed Nasir Abdullahi wakimesema kuwa hatua hiyo inakiuka haki zake. Aydin amekuwa mahabusu kwa siku 2 alipokamatwa muda mchache baada ya kutua nchini kutoka Uganda.
Mfanyabiashara wa Kituruki aliyehusishwa na safari iliyofutiliwa mbali na serikali ya naibu rais William Ruto kwenda Uganda alifukuzwa kutoka Kenya baada ya kukaa mahabusu kwa siku 2. Maafisa wa polisi walisema Harun Aydin alifurushwa leo asubuhi baada ya serikali kuchukua uamuzi huo kutokana na kushauriana na mamlaka ya Uturuki. Haijabainika iwapo kweli kulikuwepo na mashauriano baina ya nchi ya Kenya na Uturuki, lakini mawakili wa Aydin wakiongozwa na Ahmed Nasir Abdullahi wamekashifu vikali hatua hiyo, wakisema serikali inalenga kuhujumu wawekezaji wanaohusika na naibu wa rais William Ruto. Kwa upande wake, wakili Ahmed Nasir Abdullahi ameshutumu serikali kwa kutomfikisha Aydin mahakamani ili serikali ithibitishe madai yake na pia kumpa Aydin wakati wa kujitetea mahakamani. Ikumbukwa kuwa mawakili pamoja na ubalozi wa Uturuki nchini Kenya walizuiliwa kumwona Aydin akiwa mahabusu. Naibu wa rais ameonekana akitetea uhusiano wake na mfanyabiashara Aydin. Huu ndio ujumbe wake aliouweka katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Nikinukuu, mwekezaji wa Uturuki Aydin Harun ni mwathiriwa wa majivuno yanayotokana na viongozi na mashirika ambayo huharibu biashara, bidhaa za kigeni kupigwa marufuku, baadhi ya vilao vya Afrika kufungwa, Keroche kuteswa, na sasa mwekezaji mwenye karatasi halali anaitwa gaidi kwa sababu za kisiasa duni. Mwisho wa nukuu. Kwenye ujumbe wake wa leo katika ukurasa wa Twitter, naibu wa rais anadai kuwa ameomba msamaha kwa niaba ya serikali, nikinukuu, nimeongea na kuomba msamaha kwa niaba ya serikali ya Kenya kwa Aydin Harun aliye Uturuki kwa sasa na aliyekamatwa kisiasa, akadhulumiwa na kisha kuzingiziwa uhalifu na baadaye wakamtaka aondoke nchini ili asiaibishe waliohusika. Siasa duni ni hali na hatari, itagharimu uchumi wa nchi, aibu. Mwisho wa nukuu. Viongozi wengi wanaoegemea mrengo wa naibu rais wameonyesha kughadhabishwa na kufurushwa kwa Aydin nchini. Aidha, wanasema kuwa hatua hiyo haikuwa ya kijasiri na inaweza kuzorota uhusiano uliopo baina ya nchi ya Kenya na Uturuki. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya hapo, hebu sasa tuone jinsi hali ilivyo nchini kuhusiana na janga la korona, ambapo Wizara ya Afya limetangaza